Harakati za Bongo.
Twende wewe. Sema. Malia nalia. Oh. Hold on. Vipi? Mmenimiss? Kidogo tu. Okay. Nisikilizeni. Basi basi basi. Nisikilizeni kidogo basi. Nimekwambia tunaongea leo kidogo. Nyimbo ya Maria. Nyimbo ya Maria ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kurekod, kuingia studio yani. Yaani kipindi hicho naona kina Mr. Blue yani unajua hizo. Lakini walikuwa ndugu zangu. Kwa hiyo sikuwa nawaogopa kwa sababu walinitoa ule uoga ule yani. Nilikutanaga na Mr. Blue na AB Skills maeneo ya kota za bandari kule Kariakoo. Ya mazeni bwana, nisikilizeni kidogo. Umesikia? Kwa hivyo niliwaomba nikamwambia mimi naomba nijiunge na nyinyi. Ningefurahi ningekuwa kama nyinyi. Mr. Blue akaniambiaje? Akanambia unakaribishwa lakini hali una safari ndefu. Kwa sababu mziki sio masiara. Umeelewa? Yaani sijavunjika moyo. Lakini aliniambia maneno ya kishujaa. Umeelewa? Yeah baba. So nikasema kwamba ikabidi nijiweke karibu nao kila wakati. Lakini mimi wakati huo nilikuwa mtunzi mzuri sana, nilikuwa naandika. Nimejaza counter nyumbani, lakini yale mashairi siyafanyii chochote kwa sababu sijawahi kufikiria kama nitakuja kuwa msanii. Kwa bahati nzuri nikaandika nyimbo Maria. Nilivyoandika nyimbo Maria nikakutana na AB Skills. Nikampa. Nilivyompa tulia. Nilivyompa AB Skills nyimbo ile, nikamwelekeza jinsi nini kila kitu. Maana mimi nikitoa nyimbo natoa na maelekezo. So nikawa kama ndo msanii mwenyewe. Na sikujua kama ataimba na mimi. Lakini nilivyompa akaenda akaimba, akanambia Ali, unaonaje nao ukiimba? Na mimi nikajaribu bwana. Nilivyojaribu ikapendeza. Wakaipenda nyimbo. Tukarudi na demo nyumbani. Kurudi na demo nyumbani ikabidi tuende kwa kina Mr. Blue. Wakina Mr. Blue aisikilize, Blue akasema na mimi naweza nikaingia humo, akapiga kama freestyle. Blue naye akaingia. Mambo yakawa mo. Yeah baba.
Harakati za Bongo.